Wetu akilewa wapi nduru ya Kibet? Ndio huyo mheshimiwa wetu. Waikile wandani wakile waikile wandani. Leo ni siku gani?
Empowerment ya wachuuzi.
Kibet Kirui, Mheshimiwa Pambit Lakwet. Karibu Mheshimiwa Pambit uweze kutusalamia. Na huyu baba yake ni best yangu, atawaimbia wimbo ile baba yake alikuwa ananiimbiaga. Huyu tunataka kupitisha kwa UDA. Mnakubali? Kwa hiyo chama ya hiyo rafiki yetu atupitishe huko Mauche.
Mheshimiwa Mwamba, rafiki yangu ya zamani, tumefanya biashara na yeye miaka mingi. Kariuki wa Matiga, chairman wetu ya wachuuzi Shadrack Mbugua. Tumeimbiwa nyatiti hapa na Enoch na wachuuzi wote wa Njoro, amjambo. Bwana asifiwe. Kwa majina vile mmeelezewa na Mheshimiwa Mwamba, naitwa Kibet Kirui. Mimi ni PA wa senator na vile vile mimi ni mdhoniwa. So saa ile mlikuwa mnaimba hapa mnasema oh, mwanereko, mliona tulikuwa pamoja, si ndio? Sasa mimi ni mdhoniwa, nimeoa kule Nyeri, mahali panaitwa Ishuga. Sasa tukiwa hapa tuko nyumbani. Mimi ni mkaaji wa hapa Mauche tangu mwaka wa 1996. So mimi ni mwenyeji, mimi si mgeni na nimefurahi sana tumejuana. Mwamba ameongeza jina ingine inaitwa Pambit Telakwet. Telakwet kwa Kikuyu inaitwa Mwana Wito. Ni ũguo? Hebu tuseme Mwana Wito. Mwana Wito. Kitagwa Kibet. Muthoniwa. Very good, unaona mnashika maneno. Mwaka 2027 ndasimama kiti ya ubunge. Na nataka niseme hivi. Mwamba ni babangu mzazi. Baba yangu mzee Kirui yule wa amani alianza kuombea Mwamba kiti ya ubunge kuanzia 2007. Na nyinyi hamkumpea kwa nini? Kwa nini hamkumpea? Kwa nini mlingojea mpaka saa ile naomba ndio sasa mnasema mnataka kumpea? Sasa babangu alimsaidia hata akamwimbia wimbo ati niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nifiche, mwamba kwe mjumbe, na hakukua. Si ni kweli? Sasa akajaribu hiyo 2007, hiyo 2013, 2017, 2022. Na siku ile nilikuwa naenda high school, alikuwa guest of honor kwa harambee yangu. Mimi nasema yangu kwa jua peupe, si ndio? Akakuja kuwa guest of honor, nikaenda high school. Wakati akwenda university, akakuja kuwa guest of honor, nikaenda university. Sasa nikisimama hapa napata ungumu kidogo kwa sababu ni babangu amenilea na ndio tunataka kushindana na yeye. Ile hesabu inaharibu kidogo ya Mwamba ni kwamba unajua tunasema wazee, mama na vijana, si ndio? Kariabe ule kitagwa Kiona akakuwa MP hapa 10 years. 2007, 2013 akamalizia 2017, si ndio? Kathambi akashika naye akawakilisha wamama. Hata nyinyi ma Gen Z tukijiulizana kweli na nyinyi nani hawajapewa? Ni nani hawajapewa? Si ni Gen Z? Nani ni Gen Z hapa? Nani ni Gen Z? Hebu nione ile ya Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z. Very good. Si ndio? Na tuna ubaya tukishapata sisi kama tutapata kama Gen Z tunamwambia dad, wewe ndio advisor wetu, unatupanga, tunapangana hii Njoro isonge mbele. Si ndio? Mamba akipata tunaenda kama watoto wake tunamwambia daddy, usiharibu vile mami aliharibu. Sio na vile mami ameharibu. Hata amepoteza network. Tunamwambia sasa vile mami ameharibu, hata yeye usifanye nini? Lakini mimi naona vile mko unaona mkienda kwa pande ya Gen Z, si ndio? Vile naona vile mmekaa hivi. Naona mkienda pande wa